Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa taarifa hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wao wameandika hivi hiyo barua, taarifa kwa umma. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa jana Novemba 8, 2024 akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma alisema kuwa wagombea walioenguliwa wakate rufaa na kuwa rufaa hizo zitasikilizwa kwa haki. Baada ya kauli hiyo ya waziri jana, leo Novemba 9, 2024 tunapokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia Oktoba, kuanzia Bukoba vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. Mosi, tunaitaka TAMISEMI ieleze wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wawepo ofisini ili kupokea mapingamizi yetu. Pili, TAMISEMI ifungue mlango mwingine wa kupokea mapingamizi ikiwa watendaji wataendelea kukaidi amri ya kuwa ofisini. Hii ikifanyika itathibitishia kuwa kufunga ofisi ni maelekezo ya TAMISEMI kwa watendaji hao. Tatu, tunataka kuona hatua za kibinadamu zikichukuliwa dhidi ya watendaji na wasimamizi wote ambao wanaharibu uchaguzi kwa makusudi, huku wakijua kufanya hivyo kunaweza kulitumbukiza taifa kwenye machafuko. Nne, kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi jana, kama Buhigwe Kigoma ameshushwa vyeo na kuteuliwa wasimamizi wapya. Tunataka kujua sababu za kuondolewa kwao, kwani huo ni uthibitisho kuwa TAMISEMI inaelekeza hayo. Tunawataka wanachama, wagombea na viongozi wote wa maeneo yote yaliyotenguliwa wakae rufaa kwenda kuwasilisha kwenye ofisi za watendaji, na kama zimefungwa ofisi hizo wakae hapo mpaka ofisi zitakapofunguliwa na watendaji kupokea pingamizi yetu. Imetolewa leo Jumamosi Novemba 9 mwaka 2024 na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje John Mlema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho CHADEMA wameweza kukizungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ezekiel Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.